Ukienda Western, Ruto alienda juzi Western, na si mara ya kwanza kuzunguka Western. Tangu akalie kwa kiti ameenda Western mara 7, na hakuna ile mradi Ruto ameenda kufungua, ana launch, ana launch, ana launch, ana launch. Ile siku Ruto ataenda Western kufungua, hii ndiyo nilikuja kulaunch na kuja kufungua, hiyo ndio nitasema two term. Mimi nakumbuka 20, ilikuwa 2013 ama 2017 time ya Uhuru, baba alisema na Uhuru. Miradi zilienda wapi? Huko Nyanza. Na Western hakuna kitu ilikuja. Uhuru alikuja akalaunch nini airport. Hadi wa leo haijaisha. Haijaisha. Ruto juzi alienda Kakamega, aliambia Barasa abomoe ile kiwanja ya Oparanya alitengeneza aweke yake ya kimataifa. Imemaliza miaka 4 hadi wa leo haijaisha. Naona mnapiga Sifuna sana huku na huku. Wanga napiga Sifuna, Oburu bado napiga Sifuna. Wacheni mwambie hivi for free. Aya, kwa majina mniite but jina yangu inakuwa ngumu lakini mtazoea tu mniite Hainga. Bunge power. Bunge power.
Power weche.
Mimi nitasema hivi.
Sema hivyo.
Mkao mkijua Gen Z hawajazaliwa Central. Hata Nyanza bado Gen Z wako. So msishangilie ati wataosha hii mambo ya server. Server tulianza kuimba ilikuwa 2017, wafungue server waoshe, wakuosha. Hadi wa leo hawajaiosha server. Sasa hii Ruto ndiye ameona kumeumana. Aambie sijui Ethekon ndio Ethekon. Aoshe server.
Register, sio sawa.
Sawa, register ndio bado ndio server ni sawa. Juu kama zile kura ziko hapo ndio nataka waondoe, si ndivyo? So usi mu Ethekon asione ati akiosha hiyo register ndio Ruto atapita. Wacha niwakumbushe mimi bado ni one term. Hata niamuke nilale ni one term. One term.
Pesa babu babu.
Na sababu mimi nasema one term, mimi sioni kitu Ruto ananisaidia nayo. Upande Western tuko na viongozi, by the way, tuko na viongozi wakubwa sana Western. Tuko na Mudavadi amepewa viti 3 kwa serikali. Tuko na Wetangula ni namba 3 kwa serikali. Lakini hatuoni matunda ya Mudavadi anatusaidia nayo, na hatuoni matunda ya Ruto anatuletea Western. Hakuna. Ndio kwa maana mimi nasema ni one term. Ndio kwa maana sisi tunasema ni one term. Ukienda Western, Ruto alienda juzi Western, na si mara ya kwanza kuzunguka Western. Tangu akalie kwa kiti ameenda Western mara 7. Na hakuna ile mradi Ruto ameenda kufungua, ana launch, ana launch, ana launch, ana launch. Ile siku Ruto ataenda Western kufungua, hii ndiyo nilikuja kulaunch na kuja kufungua. Hiyo ndio nitasema two term. Lakini sasa niko one term. Na ukiona watu wengine wanasema one term, si wajinga, ni werevu. Nyinyi mnasema two term, mnaona maendeleo. Msilazimishe wale watu. Kwanza wacheni mwambie hivi. Nyinyi mkiongea mambo yenu, msiongeze pamoja na Waluhya. Waluhya ni tofauti na nyinyi. Waluhya ni tofauti na nyinyi.
Tulieni bwana.
Mkiongea msiongee ati Waluhya, hapana. Mimi nakumbuka 20, ilikuwa 2013 ama 2017 time ya Uhuru, baba alisema na Uhuru. Miradi zilienda wapi? Huko Nyanza. Na Western hakuna kitu ilikuja. Uhuru alikuja akalaunch nini airport. Hadi wa leo haijaisha. Haijaisha. Ruto juzi alienda Kakamega, aliambia Barasa abomoe ile kiwanja ya Oparanya alitengeneza aweke yake ya kimataifa. Imemaliza miaka 4 hadi wa leo haijaisha. Mnaniambia mimi niseme two term. Mimi sisema two term. Mlisema mambo ya SHA. Mimi sioni ile kitu Ruto amefanya. SHA kwa kivyangu mimi SHA hainisaidii. Hainisaidii mimi. Hainisaidii. Juu kwa maana SHA hata juzi mlisikia mabilioni za mabilioni zimepotea. Zimepotea. Wacheni mwambie my friend. Wache niingie kwa mambo ya Sifuna. Naona mnapiga Sifuna sana huku na huku. Wanga napiga Sifuna, Oburu bado napiga Sifuna. Wacheni mwambie hivi for free. Sifuna si mjinga.
Na Sifuna amesoma. Msione chama ya ODM ni chama ati itapeleka mtu mbinguni. Baba mwenyewe alikuwa mwenye chama na chama haikumzika. Haikumzika. ODM haikumzika. Ile kitu walifanya, waliweka tu bendera ya ODM juu ya sanduku, haikuzika baba. So msione ODM ni kama ni ile chama ya maana sana, mtu ikiingia hapo ni kama sasa ni jenga. Hapana, msipige Sifuna. Sifuna ile kitu na ile si mlimwambia atoke kwa ODM. Sifuna yuko ndani ya ODM. Wacheni mwambie. Sifuna yuko ndani ya ODM. Na very soon, very soon mtaona mahali penye Sifuna ako. Na msione Sifuna ati mtu anamdanganya. Wacha sisi tudanganye wale watu wako na pesa kuliko nyinyi hamdanganywi. Sisi tumetembea na nyinyi miaka mingi sana na hakuna faida tumepata kwa nyinyi. Ni madharau, mnadharau nyinyi, mnatuonyesha. Eh? Ni madharau kila siku mnapiga Waluhya huku na huku. Sasa sisi tumeamua hivi, na mimi nasemanga kivyangu, mimi nasemanga kivyangu, side ya mimi kivyangu mimi. Nasemanga masemeji, tubaki tu side ya biashara na kuoana, lakini mambo ya siasa mwachane na sisi kabisa. Mwachane na sisi completely, tumechoka na nyinyi kwa maana hii miaka mingi tumekimbia na nyinyi na mnajifanyia kuwa watu binafsi sana. Na muache siasa ubinafsi na ukabila. Kwanza watu hapa Kenya watu wako na ukabila ni nyinyi namba one. Namba one nyinyi uko watu ukabila sana. Na mnatakanga kila mtu awe anamfuata. Mnataka kila mtu awe anamfuata, si ile kitu mmeongea, huyo mtu amfuati. Akipinga tu hivi, huyo mtu mbaya. Sifuna ameng'ang'ana baba miaka mingi sana. 8 years si miaka kidogo.
Hapo ni kweli, eh.
8 years si miaka kidogo. Kumeendaje baba kwa kaburini saa hii? Mnaona Sifuna ni mtu mbaya. Ile time Sifuna alikuwa anabeba masufuria akipigwa tear gas. Mnasema Sifuna kwa hii enda tear gas. Hata mjaiona Sifuna. Eh? Hamjaiona Sifuna. Wacheni mwambie hivi my friend. Mkao mkijua without Mluhya hakuna mahali Jaluo anaenda. Na mtulia na mimi namwambia ukweli, mimi namwambia fact.